Na hizi ni taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya Uhondo TV. Langu jina Deborah Munisi. Nikukumbushe tu kwenye mechi ya jana ya Azam, Bernard Morrison alionekana kucheza mchezo hatarishi kwa Lusajo Mwaikenda, jambo ambalo mwamuzi Ahmed Arajiga hakutoa hukumu ya kadi nyekundu kama ambavyo ilistahili. Kufuatia mijadala mbalimbali iliyojitokeza, Haji Sunday Manara ameweka andiko lake aliloandika kuwa, nikianza kwa kumnukuu, mijadala hii ingekuwa mnaifanya kwa nguvu hii Yanga wakifanyiwa makosa ya kimaamuzi, lakini wengi wenu huwa mnanyuti au kuandika sentensi moja tu kama by the way. Mnalalamika mpira ulitoka nje ulivyopigwa, ulienda direct kuwa goli au assist ya goli. Picha ya juu hiyo, cross ilienda kuzaa magoli ya moja kwa moja. Mliongea kitu chochote? Okay, Morrison hakufanya tukio zuri na mnashinikiza afungiwe. Yale matukio aliyofanya akina Inonga na lile alilofanyiwa Bangala, mbona hatukuona hizo kelele zenu za kutaka hatua zichukuliwe? Vipi wachezaji wao waliofanyiwa rafu dhahiri ya kadi nyekundu, zipo wapi ngonjera zenu kwenye hilo? Niliandika kwa kuwakumbusha last week matukio ya kina Inonga yakiachwa kuchukuliwa hatua, siku akifanya mchezaji wa Yanga kwa bahati mbaya tu, hiyo legitimacy ya kumwadhibu itatokea wapi? Sikilizeni nyie, kawaini laki laki zenu, mshaandika vya kutosha leo. Gemu kubwa tumeiona na ile ndo dabi ya jiji hili. Hiyo timu yenu mnaoibeba kila ikiingia, sisi tunaifunga kiulaini. Ni mgonjwa wetu mwenyewe, tunaamua tumpe uji wa ulezi au tumpe majimbi ya mkwame. Leo mtajustify vilakilaki kwa kuandika makala kila muda. Acheni porojo zenu za kuumia na unbeaten ya 40. Sisi ndio Yanga Afrika. Ebana, hayo ni maneno yaliyekuwa msemaji wa timu ya Young Africans Haji Sunday Manara aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikusihi tuendelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya Uhondo TV.